Drama mishe mishe, harakati zikiwa bado zinaendelea. Leo nakukutanisha na vijana machachari hapa, namuongelea Official Uchebe ambaye ni fundi gereji ama ex mume wa Shilole Shishi, pamoja na mzee wa mgahawa wa Wasafi FM. Hapa namuongelea Diwani, sijajua kama bado anagombea kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, si mwingine ni Bwana Chawa Bichwa Zombi kama asemavyo TID. Huyu si mwingine ni Baba Levo. Watu wawili wameonekana wakiwa kwenye harakati ama utani fulani hivi ambao hatuelewi of course, ila ijulikane ama itambulike kwamba hawa wawili washaikuwa na ukaribu wenu kutokana na Bwana Baba Levo kuwa karibu ama kuwa jirani au kuwa na urafiki na Shilole, ambaye sasa huyu Uchebe alikuwa ni bwana wake na Shilole. Hii imeonekana kuna clip imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijibizana ama wakiosheana, wakitambiana wakiwa kwenye basi kuelekea mjini Arusha. Hii ni katika trip ile ya kijana anayekuja kwa kasi sana kwenye masuala ya mitindo na anaonekana na kibunda sana huyo kijana, si mwingine ni Fred Vunjabei. Fred Vunjabei alikuwa anaenda kuzindua duka lake huko mjini Arusha, A-Town Arusha City, na kama kawaida yake huwa anaondokaga na mastaa kibao, anaondoka na kijiji cha mastaa. Sasa safari hii aliwakutanisha Official Baba Levo pamoja na Uchebe, ambao wao wanaonekana wakiwa simu, huku ikisikika kwenye mitandao mara Baba Levo akimtupia majungu nani Uchebe kwamba alikuwa akilelewa na Shilole na staffs kama hizo. Sasa hapa walikuwa wamekutana sasa ndani ya gari moja. Nini kilitokea? Kulikuwa na mizozo ya hapa na pale, huku wakijibizana, wakivimbiana, wakitambiana. Pia kikubwa Bwana Uchebe alikuwa akitamba kwamba sasa hivi nini ana mchumba mzuri. Tunaona Bwana Uchebe alikuwa amekuwa akimposti mchumba wake mpya huyo, manzi wake mpya amemposti sana kwenye Instagram akidai ndo peace kali nini hivyo. Lakini Baba Levo amekuwa akimcrush kwamba jamaa anajifariji tu, lakini bado ana machungu au ana feel pain kumpoteza Shilole. Ukiangalia Shilole ni mtoto mzuri, ana hela. Hiyo ni according to Baba Levo. Sasa kumekuwa na migongano, mikwaruzano ya hapa na pale. Sasa ugomvi wao sijui umeishia wapi, lakini of course wamekuwa na ugomvi in term of funny. Yaani hata ukiwaona wanacheka nini, sio kwamba ile ugomvi kindakindaki kwamba watu wanakunjana mashati na nini, hapana. Na ukiangalia pia walipokuwa kwenye show huko Kokoriko huko kwa Arusha, yani ni after, ile ni after party wanasema ama pre party ambao Vunja Bei aliandaa kabla, ilikuwa kabla ya kwenda kufanya hiyo mauzo ama biashara yake ya nguo au kuzindua hilo duka, na pia ilikuja baada ya kumaliza hiyo biashara, then wakaenda huko Kokoriko. Kokoriko wameonekana hao wawili wakihang pamoja nini, waki have fun, wakinywa hivyo. Je, nini maoni yako utani wa vijana siku hizi? Afu je, urafiki wa Baba Levo na Shilole ni wa ukweli tunavyojua au Watanzania wanavyotarajia kwamba kama urafiki yako ana visa ama na beef na mtu fulani, basi ndio unanunua beef hilo, unakuwa uelewi, hutaki kuelewa na yeye unalinunua hivyo hivyo yani. Lakini hao wawili wameonyesha tofauti, beef lao limekuwa la kicheko, fun, yani kifan zaidi, yani wameonekana wakitaniana sana. Huyu akisema oh, wewe ni chawa wa Shilole, huwezi ukang'atuka sababu unategemea ule ugali hapo samaki sio na nini hivyo. Huku Baba Levo yeye akisema unajifanya unamposti mchumba nini, hauna lolote bado unapumpuka Shilole. Huku Shilole ikionekana ame move on na maisha yake, yupo na bwana wake mpya sasa hivi ambaye ni mpiga picha, japo hatujui hajawa official zaidi, ila hicho ndio kilichopo, au lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Usisahau kudondosha comment yako, kulike, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu, pia kuturn on notification kwa ajili ya kupata update mbalimbali kupitia hapa hapa kwenye kioo chako, yani Bill Media. Ciao.